Machibya na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Ijumaa Januari 8, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako, lakini wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunua neno lake. Ujumbe wa leo unasema ushindi wa milele. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Nalo linasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Leo kuna habari nyingi sana za kuogofya na kukatisha tamaa zinazosambazwa kupitia vyombo vya habari na mitandao. Kuna ugumu mwingi, hali mbaya ya uchumi, uovu na vitisho duniani kuliko ilivyowahi kuwa. Dunia inachemka katika kiwango cha hali ya juu. Lakini kuwa ndani ya Kristo huna cha kuogopa. Yesu ni nchi yako, nyumbani kwako na mazingira yako. Katika Kristo milele yote wewe ni mshindi. Umeyashinda yote, zikiwemo roho zote za mpinga Kristo katika dunia hii. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 unasema, ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kisha Paulo kwa Roho alitangaza katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 37 akisema, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ni shida au taabu au mateso au njaa au maskini au hatari au kifo? Hapana. Kama maandiko yasemavyo, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote haya sisi ni washindi, naam, na zaidi ya washindi, tukiwa ndani yake yeye aliyetupenda. Haijalishi aina ya majaribu, vipimo, mateso na ukali wa dhoruba na mashinikizo unayokutana nayo, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Neno la Mungu halishindwi, halina makosa na halibadiliki, na hivyo linasema wewe ni mshindi katika Kristo Yesu. Hakuna kinachoweza kukushinda au kukuelemea, kwa sababu aliye mkuu anaishi ndani yako na anakufanya ushinde siku zote katika mambo yote na kila mahali. Haya ndiyo maisha yako katika Kristo. Mungu abarikiwe. Ukiri. Tamka ukiri huu baada yangu. Nasonga mbele kutoka utukufu hadi utukufu. Maisha yangu ni ushuhuda wa wingi wa upendo wa Mungu usioshindwa. Ananishibisha kwa baraka zake kila siku na kuniongoza na kunishangiliza katika ushindi daima. Ninatembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu, nikiwa mfalme na kutawala kwa neema kupitia haki yake. Haleluya. Unaweza kupata masomo zaidi kutoka kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2 katika tafsiri ya Amplified Classic na kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Kwa leo tunaishia hapo. Kama utakuwa na maswali katika ujumbe huu, usiache kuniandikia kupitia ujumbe wa WhatsApp nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.